Mchungaji yule ambaye alikuwa mchungaji wa Charles kabla haja kuja hapa, na pia alikuwa mchungaji wa Charles, wa Joyce ambaye ni Reverend Waweru. Tumpigie makofi na hajapata kiti, hajapata kiti, apewe kiti. Tumshangilie makofi na makofi mazuri Reverend Waweru katika jina la Yesu. Na vile vile tutakuwa na wanenaji ambao watanena kwa sababu ya familia pande zote, na baadaye kutoka hapo tutashikanisha harusi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aheo goci. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninajua ya kwamba hapa tumeshaganyika. Kuna watu ambao pengine hawasikii Kikuyu. Siku ya leo kabla sijaendelea na hili neno, nataka niseme ya kwamba ninaitwa Overseer Elias Gitonga na ninahudumu nikiwa chini ya bishop wangu ambaye anaitwa Bishop Peter Kenywa, anakuwa Nyahururu, hapa Nyahururu ndiye ametusimamia, na tungekuwa na yeye siku ya leo, lakini kazi ikawa nyingi kabisa. Kuna mahali amehudhuria mazishi na ameniambia ya kwamba nilete salamu zake. Mmepokea salamu za Bishop? Mmepokea salamu za Bishop? Kama mmepokea nifanye hivi, nifanye hivi. Kwa hivyo God bless you so much. Kwa hivyo siku ya leo ninataka nilete neno, na leo tutasoma in the book of Genesis, kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa 18. Enda hapo pamoja nami, Mwanzo 2 na mstari wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya Mungu kuumba mtu, na sote tunajua ya kwamba huyo mtu ni nani. Alikuwa anaitwa Adamu, ambaye ni mtu wa kwanza kuumbwa na kuletwa hapa duniani. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomuumba, Biblia inasema ya kwamba akasema, sio vema huyu mtu awe peke yake. Sio vema huyu mtu awe peke yake. Kama vile ambavyo Mungu ameona Charles sio vema awe peke yake siku ya leo. Na siku ya leo ninataka ninenee vijana kidogo, vijana ambao ni seniors, ambao wamemaliza shule na wengine wamepata kazi, wamepata hata kazi, wengine wamefikisha hata miaka 30. Kama uko na karibu na huyo na kijana kama huyo, mwambie bie sio vizuri uwe peke yako. Mwambie sio vizuri uwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alimuumba kijana. Na vijana ni watu wa maana sana, maana mtu wa kwanza kuumbwa na kuletwa hapa duniani alikuwa kijana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na pia Yesu alikuja akiwa kijana. Kwa hivyo vijana ni watu wa maana. Lakini Mungu alipomuumba mtu wa kwanza akaona sio vema awe peke yake. Na kuna vijana wengine ambao huwa wanafikisha hata umri wa kuoa na kuolewa na wanaona tu ni vizuri wawe peke yao. Sio vizuri uwe peke yako. Kama Mungu aliona sio vizuri Adamu awe peke yake, hata wewe sio vizuri uwe peke yako. Kwa hivyo Bible inaendelea kusema, Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia. Jina lingine ni kusema ya kwamba nitamuumbia.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia kijana aliye karibu na wewe, kuna mtu ameumbwa kwa ajili yako. Kuna mtu ameumbwa mahali kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameumbwa kwa ajili ya kila mmoja, kila kijana. Kwa hivyo ni vizuri hata unapofanya vile ambavyo unafanya, ujue ya kwamba kuna mtu ameumbwa kwa ajili yako. Mimi nilianza kuhubiri nikiwa kijana mdogo kabisa, kijana mdogo mdogo kabisa. Sikuwa nimefikisha hata miaka 20. Lakini nikiwa ninahubiri hivyo makrusade, nilikuwa ninaitwa Young Evangelist, Young Evangelist Elias. Sikuwa ninahubiri nikiwa nimefunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiahunjagia hingĩte maitho. Ngĩhunjia ũguo na kũu ũguo kĩnamba na kũu ũguo ng'arua. Ngĩhingũria maitho ngĩona mũndũ ũmbĩtwo nĩ ũndũ wakwa. Nikaona mtu ameumbwa kwa ajili yangu. Na ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye huyu mke wangu. Na mkimwangalia mutapiga muhuri ya kwamba sikuwa nimefunga macho. Nĩndahingĩte maitho kweli? Nĩndacũngire kĩrathi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe kijana, hata unapoendelea kuimba, hata kama unasifu, uko upande wa kusifu, au uwe ya kwamba wewe ni mhubiri kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unahubiri kama mimi, au umeandikwa unafanyia serikali kazi, au mheshimiwa kama huyu Kedi, mfanye hiyo kazi mkiwa mmefungua macho, maana kuna mtu ameumbwa kwa ajili yenu. Praise the name of the Lord. Kuna mtu amefanywa mahali kwa ajili yako. Anaweza kuwa hayuko hapa kanisani, na nĩ wega kumagaraga ũguo, kumagaraga ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Na umagarage ũhingũrĩtie maitho. Niĩ ndahunjagia hingũrĩtie maitho, ndaumagaraga ũguo kũhunjia, no ndahingũrĩtie maitho. Rĩrĩa ndonire ũyũ ũmbĩtwo nĩ tondũ wakwa, ngĩmenya nĩ ngũmũria. Ngĩmenya nĩ ngwĩka atĩa, nitamuuliza. Na ninaombea vijana ambao wako hapa, vijana ambao ni senior, ninawaombea confidence na courage ya kuuliza. Confidence na courage ya kuuria. Maana vijana wengine wanazeeka kwa sababu ya kukosa hiyo confidence. Ijapokuwa ni gumu wewe, ni gumu kuuliza. Hata mimi nilitoatoa jasho, nĩndathithina ngire ũguo njegeke na ngĩthithina we. Nĩ mũĩ niĩ ndirĩ mũthithini mũno, na hĩndĩ ĩyo harĩa ndamũrĩirie rĩ, ndathithinĩte moko ma. Rĩrĩa ndarĩkirie ngiuga thank you Jesus. Rĩrĩa ndarĩkirie ũhoro ũcio ngiuga thank you Jesus, nĩ ndatobora. Na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno, ndioririe maita merĩ. Ona ndanjĩrire atĩ athiĩ akahoe. Ngai nĩ athimire ngoro yakwa akĩmenya ma ningĩ ingĩgũithio na rĩa mbere, niĩ rĩu ndiũĩ kana no hote kũũria ũngĩ. Sasa Mungu akaona nikimuuliza hakukataa, kaniambia ya kwamba kama hivyo ndivyo Mungu ameona, ni sawa tu, nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kunikubali. Na nilikuwa nimehunyoka, ndahunyũkĩte ta ũrĩa mainaga, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte hĩndĩ ĩyo Reverend Charles, ndahunyũkĩte mũno, na no anjĩtĩkĩrire. Kwa hivyo hata nyinyi vijana, wasichana ambao muko hapa, msiwakatae sana hawa vijana. Msiwakatae.
Msiwakatae sana. Gũtuĩkaga atĩ njamba nini ndĩnyakagwo. Ũguo na wona atarĩ kĩndũ, tafadhali tigai kũmarega. Ndũĩ rũciũ rwao. Ona niĩ ũguo ndĩ tiguo ndarĩ. Tiguo ndarĩ, tiguo twarĩ. Twagaga nginya irio cia kũrĩa. Mimi nilikuwa na kasufuria kamoja, kamoja tu kadogo. Hiyo ndio nilikuwa ninapika ugali, chakula yangu ilikuwa ugali, haikuwa nyingi. Nilikuwa ninapika ugali, alafu hiyo ugali ninaweka mafuta ili hiyo mokore itoke vizuri. Baada ya kumaliza kutoa hiyo mokore, hiyo sufuria tu ninakaanga mboga, ngakaranga nyeni nayo, ndakaranga nyeni ngagathambia, ngaruga gacai. Wakati nilikuwa single. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sikumchukua huyu kumpeleka kwangu nyumbani kumuonyesha vitu vyangu. Ningemuonyesha nini? Eh? Oka ndagũtwarire ngĩkuonia ma TV indo ndiarĩ kĩndũ ona gathaburia kau tondũ gũtiarĩ gĩtĩ rĩ, ndakahũraga rungu rwa ũrĩrĩ, ndakahũraga rungu rwa ũrĩrĩ ndarĩkia kũruga. Na tukaoana hivyo. Na ile kitanda nilikuwa nayo ilikuwa ya mutarakwa, ilikuwa ya mutarakwa ile tu nilikuwa nayo. Sasa ile tulipewa kwa harusi, tukiwa tumelala juu ya hiyo kitanda ya mitarakwa, ikavunjika, tukajikuta chini ya kitanda, ikiunika tugikora rungu rwa ũrĩrĩ. Lakini tulikuwa tumependana na tulikuwa na furaha. Twi rungu rwa ũrĩrĩ tũgĩtheka, tũgĩtheka gũtheka. Na rĩu nĩ ithuĩ aya, nĩ ithuĩ aya mũrona, nĩ ithuĩ aya mũrona tũthakarĩte ũũ. O ithuĩ nĩ ithuĩ aya. Na caitani nĩ mũũru, ndĩrenda gũkwĩra ona tũindo tũrĩa twaheirwo hiki, and God forbid gũtigũthiĩ ũguo kũrĩ Charles na Joyce. Tũindo tũrĩa twaheirwo hiki tũkĩhingĩrwo nyũmba tondũ ndiarĩ mbeca. Twahingĩrwo kanyũmba karĩa twaingĩrire mũthenya wa mbere mairo 4, aici magĩtaima ndathiĩ devotion tondũ ndathiaga devotion yo thaa 11. Magĩũka kanyũmba kau makĩhuhĩrĩria mũtumia ndawa, tũthaburia tuothe magĩkua, tũindo tuothe tuoiki magĩkua tuothe, makuire nginya irio na ndici na cai warĩ na mathamos, tũgĩtigwo ningĩ zero, tũgĩtigwo ningĩ zero. Na no ithuĩ aya niĩ rĩmwe twĩkuaga ũguo ngera Ngai, Ngai ũkĩrogocwo ma. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata ukiona kijana hana kitu, tafadhali usimkatae, usimkatae. Bora mtu Mungu akwambie kwamba ni huyu. Wengine huwa wanasema mimi nataka dark, tall and handsome. Hiyo si quality. Wengine huwa wanasema ya kwamba niĩ ndingĩtĩkĩra kwambata ngoroba na ngathĩ kwĩna stair, kwĩna ĩtagwo atĩa, kwĩna lift. Mimi nataka lift. Wangapi wanajua lift ni nini hapa? Nĩ mũĩ lift? Airĩtu a thikũ ici marauga atĩ makwenda kwambata na lift, matingĩhaica na ngathĩ na kwĩna lift. Nĩũĩ lift nĩ vijana iria ciĩna mbeca na wababas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msiwakatae, kuna mtu ameumbwa mahali kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nilipomuona huyu nikasema ya kwamba huyu niwe nyama cia nyama ciakwa na niwe ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩakwa, nake agĩtĩkĩra. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu ameumbwa mahali kwa ajili yako. Na Biblia ya NIV inasema ya kwamba I'll make him a suitable helper.
Suitable helper. Ya Gĩkũyũ nayo yugaga nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo. Ũrĩa maganĩrĩirwo. Ũyũ ona wone mũraiharaihu kũngĩra nĩ twaganĩrĩirwo. Nĩ twaganĩrĩirwo. Ta rũgama haha mone kana nĩ twaganĩrĩirwo. Nĩ twaganĩrĩirwo. Mũndũ ũrauga nĩ twaganĩrĩirwo nĩ anjĩke ũũ. Praise the name of the Lord. Ona araiha kũngĩra nĩ twaganĩrĩirwo. Andũ no magĩikare mĩaka 23 kĩhiko-inĩ mataganĩrĩirwo. 24, mĩaka 24 kĩhiko-inĩ na magaciara ciana ithatũ mataganĩrĩirwo. Nĩ twaganĩrĩirwo. Joyce na Charles nĩ ũrona ta maganĩrĩirwo? Nĩ maganĩrĩirwo andũ aya? Nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Nĩ ũrona ta Charles arethire kĩratũ gĩa kũgũrũ gwake? Charles nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo. We ĩra mũndũ mwĩthĩ hau akorwo nĩ ũriganĩtie nake, he mũndũ handũ mwaganĩrĩirwo. Sasa Kiswahili tutasema nini? Tutasema nini Kiswahili? Eh? Kuna mtu anafanana na wewe, kuna mtu anakufaa. Eh? Anakufaa wewe mahali. Eh? Si ndio brother? Kuna mtu anakufaa mahali. Eh? Mimi nataka hii kanisa na hapa jikaze watumishi wa Mungu, maharusi ifuatane katika jina la Yesu. Na tunaondoa wigu ya kufinyilia maharusi hapa katika jina la Yesu. Tunatangaza watu wataoana, watafanya maharusi matakatifu katika jina la Yesu, na tutawashikilia vile ambavyo tumeshikilia Charles na Joyce. Tumewashikilia. Tumewashikilia Charles, Joyce, tumewashikilia. Na si vijana mmeona, maana mmekuwa kwa kamati. Kwa hivyo msiogope, msiogope, tutawashikilia. Nitamfanyia a suitable helper. Nitamfanyia a suitable helper, mundu maganĩrĩirwo. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema verse 19, Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokitaja Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20 na kuna mstari ninataka kuona 21, tuendelee 21 tu. Bwana akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na Bible inasema verse 22, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hivyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Huo mstari ambao nimesoma, Bible inasema ya kwamba Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, alafu akatoa ubavu mmoja. Na kwa hivyo wale ambao mke ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ubavu ni mmoja. Adamu hakutolewa bafu mbili, alitolewa bafu moja, ubavu mmoja. Na ndio hatuamini juu ya mapoligami, polygamist, maana Adamu alitolewa ubavu mmoja. Pointi ya pili, ni vizuri kumshukua yule ambaye umeoa kama kiungo chako. Sibavu ni kiungo chako. Githĩ rũbaru ti kĩga kĩa mũndũ? Mwathani arogocwo.
Ũguo mũtumia ti ngombo, mũtumia nĩ rũbaru rwa mũndũ. Praise the name of the Lord. Nĩ kĩĩga kĩa mũndũ mũtumia. Na Bible yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, Ephesians chapter 5 and verses 28, atĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake, no mwĩrĩ ũcio wake rĩ, nĩ kũũtungata ũtungataga akaũhe irio. Hakuna mtu amechukia mwili wake, lakini huwa anautunza, anaupatia chakula. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiungo chako. Take your wife, take your wife kama kiungo chako. Muoe ta kĩĩga gĩaku. Mũthuri ũcio muoe ta kĩĩga gĩaku. Na kuna mahali watumishi, Biblia imesema ya kwamba mwanamke ni shingo. Yeah? Reverend Njoroge ũrĩ wacemania na te mũtumia nĩ ngingo. Mwanamke hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba ni shingo. Mama si shingo, ni ubavu, ni kiungo chako, ni kiungo chako mama. Kwa hivyo umlinde, umtunze, usimame na yeye vizuri, Brother Charles. Na wewe Joyce, umtii Charles na umenyerere Charles. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo hata yule wako ni kiungo chako. Nginya ũcio waku nĩ kĩĩga gĩaku. Nĩ kĩĩga gĩaku, ti wa kũrangĩrĩrio, nĩ kĩĩga gĩaku. Kwa hivyo mimi nataka tuombe na ili tuingie mahali hapo pengine katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana harusi hata mtu akihubiri sana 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 kama Joyce na Charles hawawezi sikia, hawawezi shika kitu. Na ndio wakati mwingine nikihubiri hapa wanakuaga na notebook. Saa hii hawana notebook. Kwa hivyo ni kusema hawaelewi kitu. Wanaamini si ya mahubiri, siku ya mahubiri itafika. Bwana Yesu asifiwe.